Katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mshukiwa wa uuzaji wa pombe haramu maarufu Chang'aa aliyefariki katika mto Yala alipokuwa akiwatoroka polisi wasimkamate. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 35 anaripotiwa kufa maji tena peupe machoni pa wananchi. Ouko Kusa anairipoti taarifa hii.
Helen Kadogo wa kijiji cha Kwirenya anaripotiwa kukutana na kifo chake akitoroka matatizo yanayodaiwa kuletwa nyumbani kwake na chifu wa eneo hilo.
Yeye alipoona hawa maofisa alisema sijawahi kushikwa, sitafumia, sina pesa kuwapatia. Ni heri mimi mguu uniponye.
Alipogundua kuwa amefika mwisho wa ukingo, Helen akasema.
Nitafanyaje? Nishinaji mirwako tasisawahi kushikwaka hata safari moja.
Kufia hapo.
Majirani pamoja na wasimamizi walitazama kwa mshtuko, huku mawimbi ya maji ya mto Yala yakimfagilia Helen asionekane tena.
Watoto walilia, watoto walilia, hawakuona mama yao.
Sasa walisema enda okoa huyo mama, na huyo mama tayari amekufa. Sasa nitaokoaje mtu na mtu amekufa?
Wakazi sasa wanataka machifu na wasaidizi wao kuwajibika kwa kifo cha Helen.
Na hata yeye kwanza ataandika aje nini burial permit, sijui ataandika aje, ataandika huyu mtu amekufa aje. Na yeye ndio anataka aandike permit, sijui ataandika kuhusu nini.
Hiyo ni hatia. Polisi na sub chief wa hapa anatakikana achukuliwe hatua kali.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Shinyalu Daniel Mukumbu, ambaye alizungumza na NTV kwa njia ya simu, hata hivyo aliwaondolea lawama machifu akisema kuwa marehemu alisababisha kifo chake. Mwili wa Helen ulipatikana baadaye na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Ouko Kusa, NTV.